Fikia asilimia 2 huku Kenya ikirekodi visa 117 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 6,000. Huku haya yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta jana alitangaza kuanzishwa kwa kampuni ya Kenya Biovax Limited ya kuzalisha chanjo dhidi ya Corona. Irene Mwangi na mengi zaidi.
Kenya imerekodi visa 117 huku maambukizi yakifikia asilimia 2 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 6,000. Vilevile watu 209 wamepona huku wengine watano wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na watu wanane, kaunti ya Nakuru ikiwa na watu wanane, kaunti ya Trans Nzoia ikiwa na watu wanane, kaunti ya Marsabit ikiwa na watu saba, kaunti ya Murang'a ikiwa na watu saba. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa nchini ni chanjo milioni 4.5, chanjo ya kwanza ikiwa chanjo milioni 3.2, chanjo ya pili ikiwa zaidi ya chanjo 900,000 na chanjo ya tatu ikiwa ni zaidi ya chanjo 500,000. Huku hayo yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta jana alitangaza kuanzishwa kwa kampuni ya Kenya Biovax Limited ya kutengeneza chanjo za virusi vya Corona. Alisema hatua hiyo itamaliza upungufu wa chanjo. Rais Kenyatta aliangazia Wizara ya Afya kufanya kazi katika kituo hicho kwa ajili ya kuongezea chanjo.
That is probably the most phenomenal testimonies of how we transformed COVID obstacles into opportunities that expanded our health facilities. In Nairobi alone, we have constructed over the period and operationalized 15 level 2 and 3 hospitals in various informal settlements through the Nairobi Metropolitan Service, and there are another 15 currently under construction.
Aidha, rais aliagiza hazina ya taifa kutenga shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 50 huku nchini za kitengo cha tatu. Hii itaimarisha utekelezaji wa chanjo ya afya ya Universal UHC ambayo inapaswa kutekelezwa kikamilifu mwaka ujao na Wizara ya Afya. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Naam.